Msimu wa mvua ni baraka kwa wananchi wengi Tanzania, lakini baraka hizi zimekuwa zikiambatana na changamoto, hasa kwenye maeneo ambayo miundombinu yake ni tatizo. Si jambo jipya kwa wakazi wa Tabora.
Kweli tumekuwa na tatizo kubwa la barabara, hasa nyakati za kipindi cha masika. Hatuna njia hata moja ambayo inatoka, kwa sababu mara nyingine huwa tunakuwa na wagonjwa nyakati za usiku, tunashindwa tuwapeleke au tuwabebe kwa namna gani, kwa sababu ya tabu ya maji mengi ambayo yamekuwa yakijaa.
Mimi na miaka takriban miaka 12 maeneo haya. Kila mwaka kwa kweli inapotokea wakati wa masika watu tunapata matatizo mbalimbali ya maji, yanaingia mafuriko mpaka ndani, hatuna hata mitaro.
Kweli tulikuwa tunaiomba serikali iweze kutusaidia kuweza kutuwekea kidogo hizi barabara kidogo za hapa mitaani kiweze kuwa vizuri.
Ajenda kubwa katika moja ya mikutano ya madiwani katika manispaa ya Tabora ni kutafuta suluhisho la kero ya barabara.
Kwa sababu Malolo tungepata hata barabara moja au mitaro ambayo inaweza kupitisha maji. Maji machafu yote yanayotoka kata zote za mjini yanaishia Malolo. Na Malolo tu huwa kila mwaka tunapata mafuriko makubwa, nyumba zinaanguka.
Meneja wa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA anadai kuwa tatizo ni ufinyu wa bajeti.
Na tuna jumla ya barabara tunazozitambua 951. Tukitaka kutengeneza hizo barabara 775.64, sisi bajeti yetu ni kama milioni 20 kwa kilomita. Tunahitaji bajeti ya zaidi ya bilioni 15 kutengeneza hizo barabara. Bajeti tunayoipokea kwa mwaka ni bilioni 1.4. Kwa hiyo na wewe mwenyewe utalinganisha out of bilioni 15 mpaka bilioni 1.4.
Hata hivyo, hoja ya bajeti kuwa finyu inainua hisia zaidi za madiwani ambao wanapaza sauti kwa waziri.
Waziri mwenye dhamana, tunakuomba uikumbuke Tabora Manispaa, utuletee pesa. Hali ni mbaya, bajeti tuliyompa meneja wetu ni ndogo, tena ni kiduchu.
Wakati hali ikiwa hivyo huko Tabora, mambo ni tofauti Kigoma, katika kata ya Buhanda katika manispaa ya Kigoma Ujiji, ambao walipitia changamoto kama hii.
Mpaka hii barabara kuchongwa palikuwa kuna kero kubwa. Maji yalikuwa yakitoka Masanga, yakitoka Gungu, yanakuja, wananchi walikuwa wanaingiliwa sana na maji. Kwa hiyo sisi kama Waraghbishi na kama wananchi tukamshauri mheshimiwa diwani, akatusikiliza, akaitisha kikao, sababu kuna baadhi ya wananchi walileta changamoto kwamba kuna miembe, kuna migazi, mianzi walipwe, lakini tukawaelimisha na wenyewe wakakubali. Kwa hiyo vikang'olewa bila fidia yoyote. Kiukweli wananchi wote walikuwepo na walikuwa wakiona kama kuna mti ambao wanaweza kuutoa, walikuwa wanautoa, hawasubiri hata mtambo kuja kutoa.
Je, viongozi wao walichukua hatua gani baada ya wananchi kuonesha ushirikiano wa kiwango cha juu?
Tulikaa na wakazi wa hapa tukafanya kikao cha kujadiliana namna tufanye. Na kwa sababu na wale walikuwa wameshafanya jitihada kutafuta njia mbadala lakini kwa imeshashindikana, walihitaji msaada kwa injinia. Nikawa nawaambia watu wa TARURA wanakuja kuangalia mazingira na hatari jinsi watu wanavyoingiliwa na maji. Mwisho wa siku nikaingiza kwenye program ya kuiombea mradi hii barabara kwa ajili ya kukomboa kaya waliokuwa na asiliwa na haya maji. Nashukuru Mungu waliingiza kwenye bajeti tayari, hii barabara ikawa imechongwa. Kwa hiyo barabara imechongwa hii baada ya kuwa tumeona kwamba ni kero kubwa, tukaona kwamba barabara zilikuwa ziache kwanza, lakini hii kwa sababu kulikuwa ni shida ya wananchi wanaoishi Kirunduma.
Wakati serikali ikichukua muda kuwahusisha wananchi na kuwasikiliza, wananchi wao wako tayari kujitoa kwa faida ya jamii nzima. Wananchi wanapopewa nafasi ya kueleza vipaumbele vyao na kushiriki utekelezaji wake, ni rahisi kuungana na viongozi na kupata matokeo makubwa zaidi.